Ukapata manyanyaso kwa sababu ya mwanamke anakunyanyasa kwa sababu ya fedha zake. Na ni kweli kama ana pesa atakunyanyasa kama mwanamke ambaye uwezo wake wa kufikiri ni mdogo. Lakini kama mwanamke mwenye uwezo wa kufikiri, ana uwezo wa kufikiri vizuri, basi atakuwa na heshima tu, haitajalisha kwamba ana fedha au hana fedha, wao wataishi katika mazingira ya upendo na amani.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwa majina naitwa Ernest Josephat Komba na ndo rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Leo hii na mambo mawili tu ya kuzungumza. Jambo la kwanza, napenda kumpongeza Tulia Ackson kwa kuibuka mshindi kwa kiti cha uspika, na rai yangu kwake, kwa Tulia Ackson, aendeshe shughuli za bunge kwa maana vikao vya bunge kwa kufuata usawa wa jinsia, na asiendeshe shughuli za bunge kwa maana vikao vya bunge kwa ubaguzi, kwa maana ya wanawake wapewe nafasi ya kusikilizwa katika bunge, wanaume waminywe. Swala hilo halifai. Kwa hiyo namuomba sana Tulia Ackson aendeshe shughuli za bunge kwa kufuata usawa wa jinsia, kwa maana 50% wanawake, 50% wanaume. Bila shaka nimeeleweka kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Jambo la pili, wanaume wote walioingia makubaliano na mabinti ambao wanasoma vyuo vikuu kwa maana ya kupigana kampani au kusaidiana, kisha atakapomaliza chuo mtoto wa kike basi ndoa ifungwe. Lakini mwisho wa siku mtoto wa kike anamaliza masomo ya chuo kikuu, hakuna tena ndoa, yale makubaliano tena hayana nguvu. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida mtoto wa kiume anakuwa ameumia sana, kwa maana ya kupoteza muda mwingi kumsubiri mwenzake mpaka amalize chuo, yawezekana miaka miwili mpaka mitatu. Sasa katika mazingira hayo, mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, napenda kutoa ushauri kwa wanaume wote wanaoingia kwenye mtego huo wa makubaliano ya kienyeji yenyeji. Kwa sasa inatakiwa kama unakubaliana na mtoto wa kike ambaye anasoma chuo kikuu, kwa maana ya atakapomaliza chuo kikuu muweze kufunga ndoa, basi mkubaliane kwa makubaliano ya mkataba. Mtoto wa kiume ita mwanasheria, kae meza moja na mtoto wa kike ambaye mnakubaliana naye, kubaliane kwa maandishi, saini wewe mtoto wa kiume, saini atasaini mtoto wa kike, ili hata atakapomaliza chuo kama atakuwa amekwenda tofauti na makubaliano, basi inatakiwa mtoto wa kiume alipwe fidia kwa kumpotezea muda wake, kwa kutoa gharama zake. Kwa hiyo katika mazingira hayo, bila shaka wanaume zingatieni hilo nililowaambia. Mimi ndo rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Siwezi kufumbia macho jambo hili, lazima nieleze ukweli na niweke bayana. Asanteni sana kwa kunisikiliza kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, natoa ushauri kwa wanaume wote ambao wanaishi na wake zao ambao mwanamke ndo ana pesa afu mwanaume hana pesa. Kabla hujafanya maamuzi ya kuoa mwanamke mwenye fedha alafu wewe huna kitu, basi hakikisha kwanza unafanya uchunguzi wa kutosha kwamba huyu kweli kabisa tunapendana katika hali ya mapenzi au tunapendana katika mazingira ambayo ya mimi nini napata na yeye nini anakipata kwangu. Katika mazingira hayo, kama utakuwa umefanya uchunguzi wa kutosha, maana yake huwezi ukaingia kwenye huo mtego afu baadaye ukaja ukapata manyanyaso kwa sababu ya mwanamke anakunyanyasa kwa sababu ya fedha zake. Na ni kweli kama ana pesa atakunyanyasa kama mwanamke ambaye uwezo wake wa kufikiri ni mdogo. Lakini kama mwanamke mwenye uwezo wa kufikiri, ana uwezo wa kufikiri vizuri, basi atakuwa na heshima tu, haitajalisha kwamba ana fedha au hana fedha, wao wataishi katika mazingira ya upendo na amani, kwa sababu inafahamika wazi kwamba mke kama mke au mume kama mume, hakuna mapenzi ya fedha. Mapenzi ni kupendana hata kama mwanaume hana pesa, mwanamke ana pesa. Sababu nagundua wazi Mtume Muhammad aliishi vizuri sana na mkewe ambaye ni Bi Khadija katika mazingira mazuri. Na Bi Khadija alikuwa na pesa, ambaye mke wa Mtume Muhammad alikuwa na pesa, alikuwa na utajiri wa ngamia. Kwa hiyo waliishi vizuri kwa kipindi hicho Bila kujali kwamba Mtume Muhammad alikuwa hana pesa, lakini waliishi kwa sababu walipendana. Bila shaka nimeeleweka kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, natoa wito kwa wanaume wote wanaopitia changamoto ya kunyanyaswa na kuteswa na kuumizwa na wake zao majumbani, wasione aibu kwenda kutoa taarifa kwenye mamlaka husika pindi wanapitia hizo changamoto za kuumizwa na mke na kuteswa na mke, kwa sababu hakuna sababu ya kukaa kimya. Kama unakaa kimya, maana yake huwezi ukajenga hapo, unakuwa unabomoa. Kwa hiyo unapoona kwamba unapitia changamoto ya kuteswa na kupigwa na kuumizwa na mkeo, basi wewe toa taarifa kwenye mamlaka husika. Nenda pale kituo cha polisi, toa taarifa, utaelekezwa uende dawati. Na mimi pia rai yangu kwa dawati la jinsia na watoto, basi dawati mjitahidi basi kushughulikia matatizo ya pande zote mbili. Wanaume wapewe kipaumbele ya kusikilizwa kama wanavyopewa kipaumbele wanawake, kwa sababu wanaume nao pia wanaona utendaji wa kazi wa dawati. Wanapoona kwamba wao wanaminywa, wanawake ndio wanasikilizwa, matokeo yake sasa wanakuja wanaamua kujichukulia maamuzi magumu, wanaamua kulipiza vipigo kwa wake zao, wakati mwingine wanasababisha hata madhara makubwa kwa mke na hata kwake yeye mwenyewe pia anapata madhara, kwa sababu anapompiga mke kwa maana ya ameuziwa au ametukanwa, katika mazingira hayo hapati hasara yeye peke yake aliyepigwa, hata yule mwanaume pia anapata hasara, kwa sababu ametumia nguvu nyingi kulipiza vipigo kwa mkewe. Kwa hiyo natoa wito kwa wanaume wote, wanaume wanaopitia changamoto ya kuteswa na kupigwa na wake zao, basi mtakapokuwa mkipitia changamoto hizo, toeni taarifa kwenye mamlaka husika, na dawati lipo litawasikiliza. Na naomba dawati hakikisheni mnasikiliza pande zote mbili bila kubagua kwamba wanawake wapewe kipaumbele, wanaume wasipewe kipaumbele, wote wapewe kipaumbele, hakuna ubaguzi wa jinsia. Bila shaka nimeeleweka kama rais wa wanaume wanaopigwa na kuteswa na kuumizwa na wake zao majumbani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.